Gilly Bonny Online TV.
Julai 22 mwaka 2020, Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alituzindulia jengo la Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa ngazi ya wilaya lililopo katika wilaya ya Chamwino jijini Dodoma. Katika mazungumzo yake pamoja nasi kabla ya uzinduzi huo, zilikuwepo hoja, maelekezo na maagizo ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa kwa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, ambayo yalilenga kuondoa madoa ya uwepo viashiria vya rushwa na baadhi ya watumishi wa taasisi hii ambayo imeaminiwa kwa ajili ya kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini. Moja ya hoja zilizotolewa na Mheshimiwa Rais ni kwamba kiwango cha fedha kilichotumika katika ujenzi wa majengo haya hakilingani na thamani ya majengo husika, yaani hakuna value for money. Majengo hayo ni kama ifuatavyo: jengo la TAKUKURU wilaya ya Chamwino jijini Dodoma, jengo la TAKUKURU wilaya ya Mpwapwa jijini Dodoma, jengo la TAKUKURU wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha, jengo la TAKUKURU wilaya ya Manyoni mkoani Singida, jengo la TAKUKURU wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, jengo la TAKUKURU wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma, pamoja na jengo la TAKUKURU wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi, pamoja na jengo jingine la intelijensia ambalo lipo hapa jijini Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, kutokana na kauli hiyo thabiti ya Mheshimiwa Rais, tayari nimeshachukua hatua tatu za haraka za kuweza kusahihisha madoa au dosari zilizoelezwa na Mheshimiwa Rais. Kwanza, nimeunda tume huru toka nje ya Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa itakayochunguza thamani ya fedha kwa majengo yale, yani value for money, majengo yote saba, pamoja na kuchunguza iwapo ubadhirifu, wizi, rushwa na matumizi mabaya ya hela za serikali yalikuwepo katika ujenzi ule. Timu hiyo itatokana na wajumbe wanne kutoka maeneo yafuatayo. Moja, Contractors Registration Board CRB, tumepata mjumbe mmoja. Tanzania Building Agency TBA tumepata mjumbe mmoja, na Suma Construction Company Limited tumepata wajumbe wawili watakaounda tume ya uchunguzi wa kuchunguza majengo yote saba. Nimeongea na wakuu wa taasisi hizi tatu, wamenielewa, wamekubali kuniunga mkono kuwatoa wataalamu wao watakaounda tume itakayofanya kazi ya kuchunguza masuala yote niliyoeleza hapo juu kwa majengo yote saba. Uchunguzi huu utafanyika kwa siku 7 kuanzia Jumatatu Julai 27, 2020, na tuhuma zozote zitakazothibitika zitachukuliwa hatua kali sana za sheria. Nimechukua pia maamuzi ya kuwasimamisha kazi ili kupisha uchunguzi watumishi wote wa kitengo cha usimamizi wa miliki kilichomo ndani ya TAKUKURU, yani Estate Management Unit, ambao walihusika katika ujenzi na usimamizi wa majengo hayo. Watumishi hao ni pamoja na Bwana Jarudi Nyakongeza ambaye ni architect, Bwana Adamu Mandia quantity surveyor, Bwana Fortunatus Ngailo quantity surveyor, Bwana Mohamed Kichewele architect, Bwana Nathaniel Otieno construction management, Wilhelm Chua yeye ni mhandisi, Bwana Masud Hamis, yeye ni quantity surveyor. Bwana Mbwana Malumbo ni building engineer na Benedict Mabula ambaye ni architect. Hao watu wote watasimamishwa kazi kupisha uchunguzi utakaofanywa kwenye majengo yote 7. Lakini vile vile nimefanya jambo la tatu, kukivunja kitengo cha usimamizi wa miliki ndani ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kitengo hiki kitasukwa upya kwa kupata wataalamu ambao tunaamini watatusaidia, wataisaidia taasisi.
Mmesoma hapa mnataka kujenga ofisi ya TAKUKURU Chato. Na washangaa kwa sababu TAKUKURU Chato tuliwapa jengo tena la gorofa liko kwenye mlima na ofisi ipo. Hiyo mnayotaka kwenda kujenga mnajenga ya wapi? Unajua, msizungumze mambo kwa kunifurahisha mimi na kujipendekeza. This is not the way. Chato wana ofisi ya TAKUKURU. Lilikuwa ni jengo la TBA, wakachelewa kuingia pale, ilikuwa nyumba ya mkuu wa wilaya. Wakati nikiwa Wizara ya Ujenzi, nikamuita Hosea, nikaenda nikamkabidhi hilo jengo kwamba ni la TAKUKURU. Jengo zuri liko mlimani la gorofa. Sasa hii ofisi mnajenga ya nini tena nyingine? Mjipendekeze Chato wakati nimeshaondoka kwenye urais. Unakwenda kujenga wapi ofisi ya TAKUKURU Chato? Tusaidie tu.
Mheshimiwa Rais, Chato wana kiwanja pale mjini. Chato Urban Area
Ninakuuliza, Chato hawana ofisi ya TAKUKURU ya wilaya?
wanayo Mheshimiwa.
Sasa unajenga ya nini? Au ulifikiri nitafurahi mno ukizungumza Chato? Mimi moyo umeshakuwa sugu. Wewe mkurugenzi mkuu hujui Chato kwamba kuna ofisi? Sasa kwa nini wakudanganye watu wako? Unajua mambo mengine, this is ni matumizi mabaya ya fedha. Sasa sipeleke huyu hapa nani, speaker anasema kwao hana ofisi. Mmepasahau hapa Kongwa karibu mmeenda mpaka Chato. Najua mambo ya ajabu sana. Mimi am not a selfish, mimi sio egocentric. Sasa hiyo ofisi ambayo mlitaka kujenga ipelekeni basi Kongwa, na Mheshimiwa Spika najua Kongwa kuna wala rushwa wengi, anataka mkawashike. Msipeleke maeneo fulani ofisi mbili mbili. Ile ofisi ya Chato pale imejengwa na fedha za serikali. Kwa hiyo mkurugenzi mkuu, just be careful na ushauri unaoupata kwa watu wako. Hata jamani, ninyi watu wa TAKUKURU, ng'ata. Huku ndiko kung'ata. Na wauliza tu ule ukweli, dhamira yenu. Mimi nazungumza, mimi natoka Chato. Na ile ofisi ya TAKUKURU iko kwenye shamba la marehemu baba yangu alinyang'anywa. Na ni jengo la ghorofa limejengwa na TBA kwa fedha nyingi. Sasa kwa nini tena wakajenge ofisi nyingine wakati kuna wilaya hazina ofisi? Ati wewe baba, wewe tu mzee na kuona huyo wa nyuma huyo, ungekuwa wewe ungefanyaje? Hebu chukua mic hapa. Sema tu ukweli kwa dhamira yako, hata Mungu anaona.
Asante. Asante Mheshimiwa Rais.
Wala usiogope, hakuna wa kukufukuza. Si uko TAKUKURU na wewe?
Asante. Niko TAKUKURU Mheshimiwa Rais.
Wewe hiyo unaionaje?
Naona kama mtazamo wako ni mzuri Mheshimiwa Rais.
Unaionaje hii? Sio dalili za rushwa?
Mheshimiwa Rais, na kwa upande wangu mimi naona kama haijakaa kwa mtazamo wako na maelekezo yako, ni vyema tukayazingatia maelekezo yako.
Mimi nakuuliza wewe. Unaionaje hii inavyoelekea kwamba tayari kuna ofisi ya TAKUKURU, tena haijaanza leo, ina miaka zaidi ya 5, ofisi ipo, furniture zipo, na mtu wa TAKUKURU wa Chato anakaa kwenye ofisi hiyo, wametengenezewa mpaka na kabarabara kalami kwenda juu mlimani. Halafu zinatengwa fedha za kwenda kujenga ofisi ya Chato ya TAKUKURU. Huoni hii kama dalili ya rushwa rushwa hivi?
Kwa maana hiyo
Au kung'ata meno yameshatolewa ndani yenu?
Mheshimiwa Rais, kwa mtazamo huo na kwa maelezo ambayo tayari umeshayatoa, na bahati mbaya mimi sijawahi kufika Chato kuiona hiyo ofisi, nilikuwa nafikiria labda
Sasa kwa misingi hiyo, huyu aliyependekeza ijengwe ofisi ya TAKUKURU Chato na wakati ipo, kwa nini asichunguzwe na kung'atwa na TAKUKURU?
kuna
Unajua, we need to be very fair and firm.
ni muhimu Mheshimiwa Rais.
Na wewe mkurugenzi mkuu aliyekuletea matokeo haya na wewe ukakubali, unafikiria fikiriaje? Na wewe ni mwanasheria. Mpelekee maiki, mimi tunamalizana hapa hapa mengine. Hiyo sio rushwa au ni
Mheshimiwa Rais, ushauri niliopewa ni kwamba lile jengo ambalo lilitupatia lilikuwa ni makazi na kiongozi wa Chato hana nyumba ya kudumu.
nani?
Kiongozi wa wilaya ya Chato wa TAKUKURU. Tukafikiri kwamba lile jengo libaki kwa la matumizi ya nyumba ya kwake ya makazi, alafu ndio tupate kujenga ofisi sasa.
Kaa bwana, nisije nikakuona nyota zako nilikupa za bure. Unajua kuna mambo mengine ulitakiwa hapo, wewe ni askari, ulitakiwa useme hapa, mheshimiwa, nitafuatilia. Usijaribu kutengeneza ubaya ukau neutralize in a terrible way. Mimi natoka Chato, ninajua hiyo ofisi inatumika kama ofisi. Mwanzoni walikuwa wamepanga mjini Chato. Sasa kama mlikuwa mnajenga ya mtumishi, hapakuwa na sababu ya kuzungumza hapa kwamba mnajenga ofisi. Wewe si ndio umezungumza ofisi ya Chato? Ofisi na makazi vinaenda lugha moja. Unajua mtanivuruga hapa. Unasema ulipata shida ulipokuwa deputy, lakini ukaeleza tena baadaye kwamba ulikuwa unatumwa. Kazi ya deputy ni pamoja na kutumwa. Haya bana. TAKUKURU ng'ata. TAKUKURU ng'ata. CDF wasaidizi wako si huwa unawatuma? Si ndio kazi yake? Na bahati nzuri aliyekuwa bosi wako huyo hapa ni mkuu wa director wa intelligence. Kazi ya ukubwa si ni pamoja na kutuma. Najua message sent and delivered. Lakini naibu nitawateulia tu hivi karibuni, msiwe na wasiwasi. Ila tungekuwa tunapiga kura, kama mna mtu mnamjua ni super kabisa, yani mniambie hata hapa tu mimi nimteue, ambaye mnajua mkimpata huyu atamove vizuri. Mnaye jina nani? Nani miongoni mwa wafanyakazi ambao ni kweli mnajua huyu akiwa msaidizi wa mbunge itakuwa safi, anajua kung'ata na kung'atua vizuri? Nani? Wote mmetazamana. Basi mniache nifuatilie taratibu, nitampata mmoja nitakayewaletea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.